Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kupitia hii peji ya Mtumbua Majipu. Niko nao hapa, wameweza bwana kuandika tena hapa ujumbe mwingine kuhusiana na mtoto wa Juma Jux na Priscilla. Wanasema huyu mtoto bwana, vitu vimeenda chapchap sana, na watu wanakuwa wanazungumzia sana hilo kwamba yani kumbe bwana siku zinakimbia. Lakini kuna wengine ambao wanaamini kwamba mtoto mbona kama hajafikisha miezi 9 kwa jinsi ambavyo vitu vimeenda haraka haraka, lakini ndio hivyo, siku zinaenda na ujauzito watu wamekuja kujua muda umeenda. Kwa hivyo ndio maana wanaona kama vitu vimeenda chapchap, lakini unakuta Priscilla hana hilo tumbo kubwa ambalo kama watu wengine unakuta wako nalo. Mimba miezi 3 tu tayari tumbo limeshakuwa kubwa. Inavyoonekana Priscilla tumbo lake lilianza kuonekana mimba tayari ina miezi kadhaa. Kwa hivyo ndio maana watu wanaona vitu vimeenda chapchap. Sasa timu Hamisa bwana wamekuja hapa na kupost na kusema hivi, mkisikia wiki ijayo mtoto wa Juma Jux na Priscilla anamaliza form 4 mtashangaa. Eti hivi mkisikia wiki ijayo mtoto wa Juma Jux na Priscilla anamaliza form 4 mtashangaa. Anasema anyway naendelea. Mnajua why nimeuliza hilo swali hapo juu ni kwa sababu mambo yanaenda kasi sana. Ni kwa sababu mambo yanaenda kasi sana. Mimba watu wanaona ni kama imedumu kwa siku 3 tu, mtoto kazaliwa. Leo mara hii tayari kitovu kishapona, yupo kwenye kigari. Anasema mbona kama naona wana superpower. Yani ni kama vitu vimeenda haraka sana. So huyu hapa anasema jinsi ambavyo mtoto bwana mambo yameenda haraka, mambo yameenda haraka ni mpaka anashangaa. Nasema leo hii, by the way, kuna picha ambayo Priscilla akaweza kuposti mtoto uko kwenye kile kama kigari fulani hivi. Anasema kwamba mtoto mara hii tu tayari kitovu kishapona, yuko kwenye kigari. So anaona kama vitu vimeenda haraka haraka. Huyu akaja akasema tuoneshe wako ngamia wewe. Huyu akaja akasema hii sasa kwani imekuwaje tena? Mimi nilikuwaga na waogopa wa Nigeria, kumbe inabidi nianze na kuwaogopa Wapogoro pia. Anasema haya, nitaanza kunena kwa lugha. Huyu akaja akasema kwamba yani vitu vilivyoenda ni kama wamenunua mtoto vile. Huyu akaja akasema kama ulivyonunuliwa wewe, si ndivyo? Maana akili zako hazipo kabisa. Anasema kama alinunua mbona usinunue wa kwako pia. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema hiyo nchi waliopo uruhusiwi kutoka hospitali bila ile siti walomuweka mtoto na zinaendana na umri. Mtoto kuanzia miaka 0 anaweza kutumia. Hayo mambo ya kitovu hayahusiani na hiyo siti ambayo umeona mtoto kawekwa. So huyu hapa ameweza kuelewesha hapo kwamba bwana, nchi iliyopo, nchi waliopo by the way hawako Tanzania. So huyu hapa anasema hawaruhusiwi kutoka hospitali bila hiyo siti. Huyu akaja akasema ujinga ni ugonjwa. Anasema please hata usijisumbue kufix ujinga wao. Anasema ujinga wao hauwezi kufiksiwa. Instead we kaa tu kimya na uangalie na uwaache wafikirie vile ambavyo wanafikiria kutokana na ujinga wao. I trust Priscilla to keep confusing them. So huyo ni Nigeria by the way. Amekuja kwenye comment ya huyu aliyedai kwamba nchi waliopo hawaruhusiwi kutoka hospitali bila hiyo seat, na hiyo seat inaanzia kwa mtoto mwenye miaka 0 na kuendelea. So huyu hapa anasema achana nao, hata usijisumbue kufix ujinga wao. Huyu akaja akasema ushamba ni mzigo ndugu yangu.
Huyu akaja akasema ndo nimeamini uchawi kweli unatoka kwa kina Mama Rakim. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Hivi ushawahi kutoka hata nje ya nchi before? I mean nje ya nchi yako, hata angalau ukasafiri na ukajifunza vitu tofauti tofauti. Inaonekana kama akili yako bado sana. So hawa ni wa Nigeria hawa. Huyu anasema nasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa wale ambao wanaona kama mimba ya Priscilla imechukua miezi 3 tu, niwaambie tu kwamba Priscilla alichukua mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwisho. Kitu pekee ambacho aliwaonesha ndo kitu pekee ambacho mnaweza kutembea nacho. Watu anasema watu ambao wanatokea katika familia zenye kujitambua hawafanyagi mambo yao hovyo hovyo. Wa Nigeria kwamba wa Nigeria wanajitambua na sote tunajua kipindi cha mimba ni miezi 9. Lakini mbona mnataka kufanya kama mimba Priscilla imechukua miezi 2 tu? Why? Haya bwana, so yeah, hao ni wa Nigeria hao. Kwa sababu kwamba hii kapo inajua kutushangaza sana wambea. Mimi mpaka sasa hivi sielewi sherehe ya kutangaza jinsia, mara tayari kajifungua. Tayari mtoto kashachangamka. Woi, yani mimi napagawa jamani. Huyu akaja akasema mambo yanaenda mbele kwa mbele. Hakuna muda wa kupoteza. Wacha tuvurugwe maana tumezidi ufara. Huyu akaja akasema anasemaje? Walifunga ndoa Februari, mtoto kazaliwa Agosti. Kuna shida gani? Wakati kuna wengine hadi uone mimba tayari ina miezi 4 mpaka 5. Huyu akaja akasema elimu pamoja na exposure ndo ufunguo. Anasema lakini baadhi ya watu Tanzania hawana hivyo vitu. Hawajatembea katika nchi zilizoendelea. Anasema huwezi, kuna nchi huwezi kutoka hospitali bila kuwekwa mtoto kwenye hiyo kasita. Anasema kwamba hata kama kwamba kasita ambayo inaendana na umri wa mtoto. Anasema nyie watu inabidi mtembee, kinachowasumbua ni ushamba na ujinga.